Kwanza mkataba wenu mmeandika Kiingereza. Mimi ni Mswahili.
Kipindi hicho unajibu hivyo, washakufundisha kule, ukiulizwa sema hivi na viongozi wa Yanga au
Mimi mtoto wa Kirumba Mwanza.
Mtoto wa mjini Kirumba.
Mtoto wa mjini Kirumba pale kuna hauni kila aina pale. Kwa hiyo maisha ya mtu akija kiuni basi tunaona kiuni anavyoenda mwenzake ambaye hawezi. Said Maulidi alikuwa anasifika kwa mbio.
Yes.
SMG.
Hatari, huyo brother, huyo bwana.
Kwa hiyo nikamchukua Said Maulidi nikamwambia mzee, mimi nataka leo tushindane. Kwanza Said Maulidi alicheka sana akasema wewe naweza wewe yangu. Nikamwambia na wewe. Kipindi hicho nilikuwa mimi nafanya mazoezi bwana, Yanga watu wanaloga si mchezo.
Hofu inaanzia hapo.
Anaambia watu wanalogana.
Wanakuuliza nani?
Eh. Nikamwambia bwana,
Sio kufikiria siku moja kwenyewe.
Yanga Afrika kwa kweli ni timu kubwa na timu ambayo mimi kwa kweli imenipa maisha na mpaka kufahamika, naweza kusema ni moja kati ya klabu ambayo imefanya mimi. Lakini sisi tuliocheza timu ya taifa tunajua vitu vingi sana vya timu ya taifa, tunajua mazuri yake, najua na udhaifu wake. Sisemi kwamba viongozi hawafanyi kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri, jitihada ni nyingi sana, kwa sababu wana mambo mengi. Kama leo hii Mheshimiwa Wallace Karia na wanachanga ili wangeenda pale AFCON, kwa sababu lugha ya mpira tunajua sisi wachezaji tunavyoongea lugha ya mpira.